Umeanza kujua kupika ugali ukiwa na miaka mingapi?
Ama unajua tu ingredients?
No, najua.
Okay.
Mi mpishi mzuri sana.
Tutajie ingredients za ugali.
Ii, jamani. Oh, okay. Of course unga wa ugali, that's number one.
Okay.
Chumvi. Kidogo, sio sana.
Hiyo itakuwa ya Kiswana.
Kiswana. Lakini pia Bongo.
Ah, onyewe mweke chumvi.
Sisi hatu kibongo bongo hatuweki chumvi.
Wengine wanaweka, endelea. Wewe acha ujue ni hawezi sana,
Sawa.
Eh,
endelea.
Second, third.
yes. Chumvi. Maji.
Fourth.
Kwa sababu of course hautasonga na. Okay, yeah. So maji, chumvi, unga wa ugali. Sometimes naekaga mafuta kidogo.
Yeah, no.
Just to add kale ka flavor kidogo. And yeah.
Chakula gani ambacho wewe ukiwa na njaa ni cha haraka unaweza ukakitengeneza kwa haraka haraka? Yaani imetokea sisi wazamiaji, mimi na IK tumekuja nyumbani. Unasema cha haraka haraka hiki hapa tukisha kama 90 na ikiwa amekula.
Spaghetti.
Kwa
Ambayo ni tambi kwa Kiswahili.
Tambi, yes.
Tambi, okay.
Yeah, spaghetti.
Ah, okay. Unaujua mlenda?
Ndio. Jamani.
Mjomba, mbona unamfanya kama vile jamani amekaa ashindwe?
Nataka nijue anaujua mlenda.
Naujua.
Anajua kuupika pia basi tutakuja na hivyo.
Unajua kupika pia?
Na kupika sijawa na interest.
Ndio maana unajua kupika.
Yeah, ndio maana sijui kupika.
Masai siku ya kwanza akapewa mlenda akasema naujua. Kawekewa mlenda na ugali. Alichokifanya kacheza tonge. Akifanya hivi tonge linaendelea kuja. Akaona isiwe tabu. Anasime. Yaani nizungushe hivi mlenda ukatiki. Kaukata.
Akala.
No, naujua.
Sasa isije kawa najua kwamba ukitoweza hivi una
Inakuwa brave sana.
No, najua lakini sijui ku Yeah.
kupika. Anyway,
Ruth, baada ya kurudi nchini Tanzania, ilikuwaje mpaka ikafikia muda ukaona sasa mimi naweza kushiriki Bongo Star Search? Ilikuwaje wewe mpaka ukaenda Bongo Star Search? Ni mtu alikupush ama ilikuwa ni wewe mwenyewe utaona?
Sikupanga, honestly, sikupanga kwenda Bongo Star Search. Tulikuwa tunaenda Coco Beach at the time na dadangu. Yani ile tu kupata fresh air, alafu ndo nimekuja Tanzania nataka nione different places.
Okay.
Then tukafika pale tukakuta pamejaa watu wengi. And mtu akasema kwamba sijui wanaandikisha for music competition hivyo. Dadangu akasema anajua sana kuimba. Enzi hizo I was very shy. Kwa hiyo
Okay.
But even now you're still shy.
no, sasa hivi na afadhali.
Kiasi.
I'm better. Yeah, kwa hiyo akasema no, tunaweza tukamwandikisha. Nikasema no. Cause nilijua tu kwamba nimekuja holiday and narudi.
Yes.
So sikutaka kujicommit kwenye kitu ambacho I might not, siwezi kukaa kumaliza.
Okay.
Wakaniomba niimbe pale pale nje nikaimba. So I think wakachukua zile clip wakazipeleka ndani kwa Madam Rita and Master J kama sikosei.
Okay.
And then I'm sure walipenda nilivyoimba, so wakawambia no, inabidi mconvince shiriki kwenye mashindano. Then nikasema okay, no problem. Lakini siku audition siku hiyo. Nilirudi nyumbani, then the next day nikarudi for your audition.
Okay.
Okay.
Yeah.
Na kwa nini kwenye kila performance zako ulikuwa unapenda sana kuimba nyimbo za Lina? Kwa nini ilikuwa ni Lina na si mwanamuziki mwingine?
Actually Lina niliimba nyimbo moja.
Bora Nikimbie.
Yeah, Bora Nikimbie.
Na leo pia umetuimbia hata tamani.
Na nilikuwa sijui kabisa. I think it took me kama siku 2 kujifunza.
Okay.
And first time kuperform nyimbo ya Kiswahili. Mi nilijua, and waliniahidi kwamba oh, unaweza ukaimba nyimbo zako za Kiingereza, and I was like, wow, sawa, he. Then they're like, no, lazima uimbe nyimbo ya kwanza iwe ya Kiswahili.
Kiswahili.
And of course nilikuwa na Irene pia kwenye mashindano.
Mwambie, mwambie vizuri.
Yeah.
Hebu niambie, alikuwa anajua kuimba au ilikuwa ni
Rudia tena, na hajakuelewa bado.
Alikuwa anajua kuimba, na ukiachana na kwamba alikuwa anajua kuimba, alikuwa very confident.
Okay.
Yeah, mimi before the show niko huko chooni natapika na panic na naona mwenzangu yeye yuko very, hata wakiuliza
Upo nyonyo.
Atakuwa lazima alikuwa na madawa yale ya kihaya na kingoni ameyakumbatia, ndio anampa nani confidence.
na alikuwa anajiamini sana.
Tisi.
Alikuwa anajiamini mno and I really admired that.
Okay. Mbali na nyimbo zako wewe ambazo unatunga, una wimbo wote wa zamani ambao unaujua, nyimbo za zamani ambao unaweza ukatuimbia kidogo?
Ndio. Wa zamani.
Yaani kwa mfano kama mzee sasa hivi anaangalia TV akisema yes, mwanangu anaimba nyimbo za zamani, ukamkumbusha miaka nyuma kidogo.
Sitaki kudanganya kwa sababu yani mimi nyimbo za Kiswahili kama nilivyosema nimeanza kusikiliza kuanzia mwaka 2010.
2010.
Okay.
Yeah, so before that
Kipindi hicho IK uko na miaka mingapi? 2010?
Achana miaka tu.
Sawa, basi tuachane na hizo zamani, maana nitakuwa niko peke yangu mimi zamani sana.
Achana peke yangu titi. Peke yako, yes.
Hizi story nitakuja kupiga na Tina labda.
Yeah, ndo kuimba za zamani.
Ehe.
Maana yenyewe 2010 si juzi tu hapa.
Eh, juzi lakini ni muda mrefu, miaka mingi imepita ujue.
Yeah.
Wewe umeanza kupiga kura lini kumchagua rais?
2010.
Kyussa.
Yani sijawahi hata kupiga kura.
Yaani kujielewa kwamba sasa mimi naweza nikapiga kura.
I don't know, maybe miaka 7, 8 iliyopita kama sikosei.
Kwa elfu mbili na elfu mbili na
Na hiyo 10 na kitu hapo.
Yeah, somewhere there, yeah.
15. 15. Okay.
Yeah, sijui.
Unamfahamu Rais Samia?
Yes.
Eh.
Yes, najua kwamba ni rais wa nchi yetu.
Unajua kwamba tuzo zilikaa miaka 7 hazija.
Ndio. Ndio, and nani ni kitu kikubwa sana amefanya kwa ajili yetu sisi wasanii, 'cause ilikuwa inabidi usubiri sasa tuzo za nje, hizo Afrima na nini, lakini now tuna tuzo nyumbani, so hata ukitengeneza mziki you know kwamba kuna sehemu mziki wako utaenda kuwa acknowledge.
Ah, okay. Okay.
Yeah.
Kwenye wimbo wako wa Ndoto mwishoni kabisa kuna kitu kinaona kama Mwakasanga.
Yeah.
Mwakasanga yuko wapi?
Ni kakaangu alifariki kwenye ajali ya bodaboda. Yeah, so I dedicated the song to him kwa sababu maisha yake alikuwa not so easy.
Okay.
He really fought kufika alipofika.
Okay.
And I feel like ndoto zake zilikatishwa yani in a short time, lakini aliweza kuachieve a lot of things.
Okay.
So even when nilikuwa naandika nyimbo ya Ndoto, of course nilikuwa najiandikia mimi pia because of the challenges ambazo nilikuwa na face kwenye industry, lakini nilikuwa namwaza na yeye pia kwamba ni mtu ambaye angeamua angechagua a very different path kwenye maisha yake.
Okay. Sure.
Yeah.
Yeah, lakini he chose the right path and he achieved what he did, kabla ya kufariki.
Rest in peace.
Amen.
Sawa, tuimbie kipande cha Komoa kidogo, alafu tukatazame.
Watazame.
Okay. Kipande cha Komoa tu.
Yeah.
All right. Oh baby, kwazi round zaniua, mana kutwa kuta kunikamua sana kama nyuki mini mahua baba baba we nasema tena ipekeche kwa utamu we nitende nipeleke hata kwa oh no ni noma sana, don't you know napenda unavyokata kata kata kwa nyuma unanifuata fuata fuata na mimi nakukata kata kata, hey hey hey.
Fanya kama ah. Ah, chorus, tunakuja chorus.
That's the chorus.
Komoa, komoa.
No, haina komoa.
Ah.
Yeah, we used the word komoa once, but message behind the song ilikuwa hiyo komoa, so
Komoa.
Okay.
tukasema that's the perfect name ya kuipa hiyo nyimbo.
Kabla tujakwenda kutazama, YouTube imeandika featuring Mr. Blue, lakini haonekani.
Yes. Okay. Hiyo video ambayo tutaenda kuitazama sasa hivi ni acoustic version ambao wasanii wengi wanafanya.
Okay. Sawa.
There's that main upbeat one ambayo unaweza ukacheza nini, and then there's the acoustic one ambayo inakuwa inaonyesha sauti
Yes. Slow.
Ah, kwa hiyo video yenyewe ya ngoma yenyewe haijafanyika.
yako and it's slow. No, bado
Bado.
Ah, okay.
haijafanyika, lakini nikasema fans wangu wamesubiri for a very long time, let me do an acoustic version so hata wakiingia YouTube wanaweza wakaipata.
Yes. Waweze kuipata. Na hiyo idea ya Komoa ilikuwa ni wewe mwenyewe umeandika ngoma mwanzo mwisho ama ulisaidiwa na mtu?
No, si umesikia Kiswahili humo ndani eh? No, sio mimi niliandika.
Nani ameandika?
Eh, nani ameandika?
Ni a very good friend of mine anaitwa Brian, ni mwandishi mzuri sana.
Mhm.
So yeye ndo aliandika hiyo nyimbo ya Komoa, akaniambia, "Kyussa, nimeandika nyimbo ni nzuri sana nini na nini." Lakini ni Kiswahili mwanzo mwisho. So you have to practice a lot. Nikasema no problem, naomba nisikie.
Okay.
So akaja, nikaisikia, nikaipenda and then nikairecord, ikakaa mwaka without kuwa released.
Okay. Mhm.
And then nikaenda kurecord kwa producer mwingine tena.
Mm.
Then that's when actually nikarecord kwa producer mwingine and it was ready kuwa released. And then ndo my sister akashauri kwamba kwa nini tusimweke Mr. Blue.
Yeah.
Okay.
Yeah, so then ndo tukafanya featuring na Mr. Blue.
Na Mr. Blue. Kwa sasa hivi upo kwenye any management label ama ni sister yako ndo anakumanage?
Okay, yani kwa sasa my family ndo inanisimamia kazi zangu.
Mm.
So I'm not signed to any recording label. Yani sijui kama Sony au Def Jam au nini au any distribution platform, sijui kama Universal Music, no.
Yeah.
Ni a family business.
Okay.
So mpaka mnaniona hapa, It's the family that's behind.
Family ndio inasimamia.
Yeah.
Sawa, wewe level zako sio za level hizi za level za Kiswahili Swahili. Inabidi tu tufanye mpango tuongee na Seven Motion.
Sema hivi, level zake sio za level hizi nyingine. Hizo za Kiswahili Swahili mjomba utamnyima Ruth. Itokee mtu mwingine anataka kuja kumanage.
Kiswahili Swahili utakuwa unanielewa nikisema Kiswahili Swahili. Yaani katika hali ya kawaida wewe unaelewa Kiswahili Swahili.
Wengine watakuwa hawajakuelewa. Okay. Ila wengine hawajakuelewa, ndio maana nimeongea kwa niaba ya watu wengine. Kwamba at least Sema kwamba hafai kuwa kwenye level hizi nyingine, lakini endapo ikitokea pia.
Au unawazungumzia? Sijasema hafai. Level zake sio kuwa katika level za Kiswahili Swahili.
Swahili Swahili.
Yaani unaitwa studio saa 4, producer anakuja saa 5 au anakuja saa 6. Niko na maana hiyo.
Okay. Sawa mjomba, endelea.
Sio unanielewa?
Nimekuelewa.
Upo nyonyo, upo titi. Shout out sana kwa producer anaitwa Dobby Pro, ni miongoni mwa watayarishaji ambao sisemi wale ambao wanafanya production kwa kupanga panga kwenye Fruity Loop na nini, beat zao sio kali, lakini ili uwe mtayarishaji mzuri na uwe katika level ambayo nasema huyu ni mtayarishaji, huyu ni record producer, lazima ushike keys, Utengeneze uhalisia, chords zilie.
Upige chombo. Yes. Na kama ni chords upige mwanzo mwisho, sio tu ile za kugusagusa pa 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 kumaliza.
Yaani ukifanya hivyo unaonekana
Kweli. Kweli.
Dobby ametisha sana.
Sana sana, ni producer mzuri.
Okay.
Na unajua ukiwa msanii lazima uwe na chemistry na producer wako, kwa sababu nimefanya kazi na producers wengi sana, wakubwa na wadogo, lakini tulikuwa hatuna ile chemistry.
Sure. Yes.
Walikuwa hawaelewi sauti yangu, walikuwa hawaelewi sound yangu, yani walikuwa wanajaribu kunicontrol.
Okay.
It's okay for a producer to control you kwa sababu si ni musical director, lakini still unatakiwa uweze kumsikiliza msanii wako kwamba ana sound gani, and hawakunipaga hiyo nafasi, lakini namshukuru Mungu when I met W Pro aliweza kuelewa sauti yangu
Yeah.
Okay.
na tukawa na chemistry nzuri sana and yeah.
Na ilikuwaje mpaka ukakutana na Dobby Pro?
Tena sijaanza kukutana naye. Nilikuwa na rafiki yangu ambaye nilikuwa namtania, nikamwambia, oh, natamani sana nikutane na msanii anaitwa Jux kwa sababu anaimba R&B
Yes.
Okay.
and I felt like ni mtu ambaye muziki yetu inaendana. Kwa hiyo huyo mtu akanidanganya, namfahamu sana, namfahamu sana Jux, nitakuconnect nini na nini, and then akaniconnect na msanii ambaye ni a rapper anaitwa Ghafla.
Okay.
So alivyo ni connect naye, huyo Ghafla kumbe alikuwa ananifahamu mimi kutoka Bongo Star Search. You know, many times mimi nakuwa najua kwamba watu wameshasahau hivyo. So akasema, "Ah, wewe ulikuwa unaitwa Ruth lakini so Kyussa." Nikasema ni kweli, lakini siku hizi najiita Kyussa Kross. So akaniambia njoo studio, kuna kazi nataka tufanye pamoja. So nilivyofika ndo nikakutana na Dobby. Mimi nilikuwa nimeenda tu kurecord chorus ya nyimbo hiyo ya huyo Ghafla. So ndo akatutambulisha and Dobby akasema mimi sina msanii wa kike ambaye nafanya naye kazi, unaweza ukawa uko interested tufanye kazi pamoja. Nikasema yeah, it's okay. So safari yetu ndo ikaanzia hapo.
Okay.
Okay.
Yeah.
Bado unatamani kufanya kazi na Jux? Jux?
Yeah, definitely. Kuna wasanii wengi sana natamani kufanya nao kazi na yeye ni mmoja wapo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Tutakutanisha na Jux.
Nitashukuru.
Yeye anaongea kama manager wa kujitolea. Yeah, kujitolea.
Ah, okay.
Sasa hivi tunakubaliana, lakini ukinifundisha Kiswana mimi nakukutanisha na Jux.
Hamna shida. Lessons zinaweza zikaanza hata leo.
Sawa. Tutarajie EP au album ambayo inakuja?
Mtarajie EP.
MP.
Okay.
Yeah, mtarajie EP inakuja very very soon na ni a complete different sound. Watu hawajawahi kusikia nikisound hivyo kwa sababu nime tap in kwenye zile roots zangu au asili yangu ya Kiswana, ya Kinyakyusa. So yani ni mix ya sounds fulani ambazo I think watu watafurahia sana kusikia.
Okay.
Yeah.
Sawa. Unapatikana kwenye social media pia?
Ndio, napatikana kwenye Instagram, Facebook, Twitter kama @Kyussa Kross.
Kwa jina gani?
@Kyussa Kross.
Yeah.
Okay.
Yeah, Kyussa Kross.
Una YouTube account?
Yes, YouTube account yangu pia ni @Kyussa Kross.
Okay.
Yeah. Social media zangu zote ni ile ile jina.
Mimi natamani utuimbie wimbo wote wa Kiswana kama unaujua.
Kyussa Kross. Wimbo wote wa Kiswana. Okay.
Hii dedication kwa Waswana wenzangu ambao wanaangalia sasa hivi.
Okay.
Umetisha.
Which song should
Bora mimi nihamie huko, maana mtu atasema kusema mimi Mfaransa si na nini, bora mimi niwe Mswana. Sasa hivi nasikia Kifaransa tu.
Kweli. Okay. Which song can I sing? Nitaimba gospel.
Sawa.
Yaani Hatutoelewa kama ni gospel kama ni nini.
Hakuna shida.
All right, okay.
Ke tsamaya lesedi la Modimo. Ke tsamaya lesedi la Modimo. Ke tsamaya lesedi, ke tsamaya lesedi, ke tsamaya lesedi la Modimo.
Yaani dada una sauti nzuri
sana.
Asante. Kwa Kiingereza inamaanisha we are walking in the light of God.
Ah, ah,
Tunatembea kwenye mwanga wa Mungu.
Yes, yeah, nataka mwambie kwa Kiswahili pia usiseme Kiingereza.
Ah, sorry.
Yes.
Mimi kizungu chenu weka na Kiswahili kwa sababu watu wangu wa kijijini kwangu mimi ambao wako Mlali sasa hivi huko Kongwa, unakuwa unakosea.
Wataniwia radhi. Okay.
Lazima uweke na Kiswahili kidogo.
Ya, kweli kabisa. Kweli. Tulikuwa tunaimba sana hii nyimbo shuleni.
Okay.
Na kanisani pia, but sana sana shuleni.
Sawa.
Okay.
Yeah.
Na Ruth, ilikuwaje mpaka ikafikia ulikuwa miongoni mwa watu wako kwenye Take Me Back Mic?
Oh, Take Back the Mic.
Competition? Take Back the Mic, yes.
Yeah. Niko kwenye mashindano yanaitwa Take Back the Mic. Ni nchi 10 za Afrika ziko zinashindana kupata mshindi mmoja.
Okay.
So namshukuru Mungu nimechaguliwa kati ya watu watatu ambao wana represent Tanzania kwenye Take Back the Mic.
Mic. Okay.
Yeah.
Ambayo inafanyika lini?
Mashindano yameshaanza. Tumeshapita round ya kwanza. And watu wako wanapiga kura, ili tuweze kuvuka kwenye round ya pili.
Yes.
And yeah, kuna rounds tofauti. Imeanza hii July and I think itaisha mwezi wa 11 Novemba kama sikosei.
So tell us how to vote. Watu waweze kujua.
Okay, sasa kama mtu anataka kunipigia kura, inabidi ya download application ambayo inaitwa TBTM, Take Back the Mic.
Okay.
Inapatikana kwenye Google Play Store, inapatikana kwenye Apple Store. Kwa hiyo ukisha download hiyo application, then unakuwa unatengeneza profile kama Facebook au Instagram. Na ukishatengeneza hiyo profile, unaingia kwenye app, una search Kyussa Kross ambayo ni Kyussa space Kross. And then ukishani search utani follow. Sasa kwenye kupiga kura ndo kunaanzia hapo. Ukisha follow, kuna herufi imeandikwa A. Una click kwenye hiyo herufi and then lazima uandike comment or else unaweza uka click and then hauja vote. Vote yako lazima iwe connected na hiyo comment.
Comment.
Okay.
And then utakuwa umenipigia kura. Unaruhusiwa kufanya hivyo mara 5 kwa siku.
Wow.
Yeah.
Baada ya hapa tu tutaanza na Tisi hapa atafanya mbele yangu.
Hongera sana. Naomba tukupigie
Yeah, inabidi mnipe simu zenu
Yes.
naomba tukupigie makofi.
kabisa.
Haina shida, tutakupa kabisa.
Wanamuziki watatu wa Tanzania, wewe ni mmoja wao.
Yeye mmoja wapo.
Ndio.
Kwa hiyo haijalishi atashinda au hatoshinda, lakini kitendo cha kuwa tu miongoni mwa wale watatu tayari wewe Tisi ni mshindi
Ni mshindi tayari.
Thank you.
Tanzania, yes.
Thank you kweli.
Na hii inabidi Baraza la Sanaa wajue kwamba tuna mshindi tayari.
Tayari. Yeah. Na huyo mshindi pia ameshafika showcase.
Ameshafika showcase.
Tuko naye showcase hapa.
Na uzuri kwenye Baraza la Sanaa sasa hivi ameteuliwa katibu mpya wa Baraza la Sanaa.
Itabidi kazi yake ya kwanza iwe ya Dr. Ruth.
Tunafikishia salamu.
Yeah.
Mheshimiwa Katibu, kwa heshima na taadhima tuna mshindi hapa kati ya washindi watatu Tanzania anayewakilisha Tanzania kupitia muziki ambao ni sehemu ambayo inahusika moja kwa moja kwenye baraza lako. Taarifa ikufikie.
Imemfikia mheshimiwa kabisa.
Sawa, tukiwa naenda mwishoni Kyussa.
Yes.
Kitu gani ambacho ungependa kuambia Watanzania wenye vipaji kama wewe?
Ambacho naweza nikawaambia ni kwamba wasikate tamaa.
Okay.
Kwa sababu mimi nimekata tamaa mara nyingi sana. Sana sana sana. Yaani hata zaidi ya mara 10.
Okay.
Lakini naona nikizidi kuendelea nakuwa napata messages kwamba unajua unani inspire sana kuimba mziki, and naona okay, hapa lazima niendelee.
Sure.
Because ukiachana na kwamba nafanya mziki kwa ajili yangu mimi, lakini kuna watu ambao nakuaga nawafundisha kuimba, and wana pursue career zao wao wenyewe huko.
Sure.
So sasa hauwezi ukamfundisha mtu kitu and then wewe uka give up.
Yeah, sure.
So kama unapenda kitu ambacho unakifanya, hata kama sio mziki, hata kama wewe unapenda mambo ya fashion au upishi, it can be anything, lakini usikate tamaa as long as you're good at it na unaendelea kujifunza, kwa sababu mimi ni mwanamuziki lakini naendelea kujifunza. So kwamba nimeridhika tu kwamba okay, najua kuimba, lakini naendelea kujifunza ili niweze kufika level zingine.
Okay.
So usikate tamaa, that's the message ambayo naweza nikampa mtu.
Sawa, tupe akapela ya wimbo wote ambao unaupenda wewe kuimba.
Kuimba.
Yes, tukiwa tunamalizia kipindi.
Alright. Safari nitaimba nyimbo yangu mimi mwenyewe ambayo nime release juzi. Inaitwa Intuition.
Intuition.
Okay.
Yeah, nime release the audio juzi.
Sawa.
Okay.
You got me like FBI, following your every move. I can tell something ain't right, 'cause there's a stranger living in my house. Where do you go at night when you think I'm sleeping? Why do you hide your phone? Or you think I'm peeking? You stared at pic too long, or maybe I'm just tripping. Voices in my head, follow your intuition. Oh, your intuition. Oh, intuition. Oh, your intuition. Oh, intuition.
Kwa dada anaitwa Specioza Mpyalimi, anatamani angekuwa anajua kuimba hivyo, yani sijui ingekuwaje. Sipati picha ile njia ya Mbagala. Mbona ungetukoma kwenye daladala? Huyu angekuwa anajua kuimba hivi, ingekuwa kuna shida.
Kweli kabisa.
Ah, kweli kabisa, unakubali ni kweli kabisa shida.
Ah, Namuelezea, namsikizia.
Unajua kuna watu wanakuwaga excited kuwa na talent, unajua, so lazima wa showcase.
Kwa huyo ni mmoja wao.
Eh, inawezekana.
Yani kungekuwa kuna shida.
Inawezekana.
Bwana Mungu akubariki sana.
Asante, nashukuru.
Una kipaji cha hali ya juu.
Nashukuru sana.
Na mimi na imani wakati wako unakuja. Kwa sisi Wakristo tunasema wakati wa Bwana unafika, eh?
Amen, kweli kabisa.
Utafika very soon kwa sababu nikisikia unachokiimba na jinsi ulivyo, naona kabisa muziki wako ni mkubwa mno.
Asante sana.
Yaani miaka ya nyuma tulikuwa tunatafuta watu wa kusema tunakwenda kwenye international market, tunaimbaje nyimbo za Kiswahili?
Yeah.
Kumbe wapo watu wana uwezo wa kuimba vizuri kabisa lugha tofauti tofauti na wakasikika.
Kweli kabisa. Ni kweli.
Kwa hiyo tuna Watanzania wenye uwezo mkubwa sana. Mungu akujalie sana.
Asante, nashukuru sana.
Tunakutakia kila la heri. Asante sana kwa kufika kwenye showcase.
Asante.
Wakati mwingine ukipata nafasi una jambo, tushtue.
No problem. First place
Tuje tupige story.
Yes, yani karibu sana.
ni showcase. Asante, nashukuru.
Sawa.
Na pia usahau kumfundisha Kiswana.
Yeah, huyu mwanafunzi wangu, wewe
Baadaye.
Tayari tumeshakubaliana.
niachie.
Kubaliana, eh?
Eh.
Didime, Dimira.
Mtazamaji wa Showcase, tunakushukuru sana.
Dimala.
Asante sana kwa time yako ambayo umekuja pamoja sisi kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka hivi sasa tukiwa tunakwenda ukingoni. Mimi naitwa Timothy Chelula aka TC aka mtoto wa Mlali Kongo. Unaweza ukanifollow kwenye akaunti yangu ya Instagram, Twitter, Facebook pamoja na Clubhouse, andika tu Timothy Chelula.
Mimi naitwa Irene Haule, nicheki Instagram IK the Host, kwenye Facebook Irene Haule. Fanya hivyo utakuwa umetisha sana. Tukutane showcase ijayo.